Watu wa mpira kwamba the highest moment of football is goal celebration. Yes. Moment kubwa ama nyakati kubwa kabisa katika mechi ya mpira wa miguu ni katika kusherehesha magoli. Ameshereheshwa magoli manne na Baraka Adson Mpenja, sauti ya Rada, akiwa katika sauti vipaza sauti vya Azam TV. Naitwa Kontawa Alwatan. Tuzungumze naye, magoli manne yamekuwa na ari gani? Jana akicheza Yanga na Azam ametangaza magoli manne pia, leo manne mengine, magoli 8 siku mbili. Kwema ndugu yangu?
Ah, kwema.
Nikupe pole kwa kufanya kazi, nikupongeze.
Mwamba hawezi kupewa pole.
Hongera.
Mwamba achoki.
Hongera sana.
Nakushukuru ndugu yangu Kontawa.
Nipo hapa, magoli manne siku ya leo, Simba wakianza na Moses Phiri, kevu ya hatari, ikaja ikapigwa tena na Mateo ya KMC, anakuja George Makanga kuweka kevu nyingine, Habibu Kyombo anamaliza shughuli. Nielezee magoli haya manne yalikuwa magoli ya aina gani katika chumba cha matangazo?
Kwanza nime experience mechi nzuri, mechi nzuri, mechi yenye mvuto. Unajua kitu kibaya zaidi kwa KMC ilikuwa kabla mchezo huu wana rekodi mbaya. Unapozungumzia rekodi mbaya ni KMC dhidi ya Simba. Toka amepanda ligi kuu 2018-19, huu ulikuwa ni mchezo wa 9. Michezo 8 katika misimu 4 wamepoteza mechi zote. Yaani wamelala doro, wamechapwa mechi zote, tena sio kidogo. Na hawakucheza vizuri katika michezo mingi waliopoteza. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ya 9 ambayo Thierry Hitimana alikuja na maswali mengi ambayo wamekuwa wakiulizwa na Simba mara nyingi, labda atakuja na majibu. Alikuja na mfumo ambao ulikuwa mzuri na alipanga wachezaji wazuri na wameongeza wachezaji wengine wazuri wenye ufanisi mkubwa sana kama George William Makanga, winga hatari sana. Wale ambao wanafuatilia toka akiwa Biashara United, akiwa Mtibwa Sugar na Mungu amecheza na sasa hivi yuko KMC. Ni moja kati ya mawinga hatari, wa mawinga ambao wana drive kwa usahihi, mawinga ambao wanapima umri watu. Unajua siku hizi
Nikukatisha hapo, kuna nimesikia clip yako moja ulikuwa unamwambia George anasema Israel sema maji ita mma, anasema mma. Ilikuwaje?
Ilikuwa ni goli la pili anafunga yeye, goli la pili la zuri sana amefunga Aish Manula. Wakati ana control mpira ule, nilikuwa nafanya mzaha by the way, ni katika sanaa tu ya kutangaza kwamba anamwambia Israel Patrick Mwenda ita maji mma, akakubali.
Na anasema mma.
Alivyokubali ile alivyotingishwa ita maji mma, akakubali.
Akasema mma.
Israel akasema mma, akakubali. Ita tena mma, akakubali tena. Wakati namalizia ile ita maji mma, akapiga bonge la shuti kutafuta engo ya pili ya Aish Manula ambaye alikuwa amesogea kidogo kwenye mstari wa goli, kwa maana goal line. Ilikuwa ni ngumu sana kwenda kufuata mpira ule. Nikasema basi Simba wanaita maji mma fanaleki.
Aliulizwa Aish Manula, magoli kama haya ukifungwa huwa unakuwa katika hali gani? Anasema chochote ambacho nakifanya ni kumpongeza tu mpigaji kwa pigo zuri, kwa sababu huwezi pambana na mpira wa aina ile. Tunamwambia nini? Tunamuona wapi George Makanga?
Unajua anachokisema Aishi wakati mwingine inatokea kwamba unaweza uka appreciate ama uka compliment aliyekufunga kwamba alifanya kazi nzuri sana. Unajua magolikipa wengi ambao wana vimo vya kawaida, kwa mfano mzuri ni Juma Kaseja. Mara nyingi sana anacheza karibu sana na mstari wa goli, ile near goal line, kwa sababu anajua ukipigwa far post ni ngumu sana kama na kimo cha kawaida kwenda kustretch ukagusa ule mpira, labda ufanye tip saving uguse na vidole vya mikono, wakati mwingine ni ngumu. Kwa hiyo utakuta mtu anacheza eneo la kati, lakini Aishi amekwenda juu, ana kimo kizuri na alisogea kidogo, na hakudhani kama labda George Makanga angepiga katika eneo lile, kwa sababu tayari kulikuwa na Israel Patrick ambaye alikuwa ameshakubali yaishe. Mbele yake kulikuwa na mchezaji mwingine ambao Aishi labda alikuwa nadhani Makanga asingeweza kupiga, labda angetoa pasi upande wa pili, kwa sababu tayari kulikuwa na mwenzake kule. Lakini George alishamuona Aishi ameshasogea kwenye mstari, akamtafutia engo ya kushoto kwake ya pili. Aishi asingeweza kufika pale. So ilikuwa ni fantastic shot ya George Makanga, amefunga vizuri sana na ni goli ambalo nadhani Aishi ataliota usiku huu wa leo na litamtesa. Ilikuwa ni goli zuri, fantastic goal. Lakini goli lingine la kwanza la Simba la Moses Phiri.
The same cave style.
Of course, unajua Moses alifunga magoli mawili ya kwanza, watu wakasema, yani watu wanacheka. Rafiki yangu Oscar Oscar unajua ni mtu mmoja mjanja mjanja sana.
Matani mengi.
Akasema magoli aliyofunga mshambuliaji wetu Moses Phiri akaweka yani magoli ya ndondokera kama vile ameokota embe chini ya mnazi. Hayakuwa magoli yale ya kwamba ni hatari. La kwanza ilikuwa kama amechezewa na Chama kapress tu la kwanza kama nakumbuka, akaja akafunga lingine akapress kwa mguu. Kwa hiyo ilikuwa ni magoli ambayo amekaa kwenye sehemu sahihi, lakini sio ya kushuti. Sasa leo akaja kuwajibu maswali wale walikuwa wanauliza kwamba magoli yake ni ya kuokota okota kama ya kuungaunga hivi, yani hayavutii. Alipiga chenga ya kwanza akamgeuza mtu ya pili, ya tatu kama chapati kwenye kikaango. Akatazama na alipopiga pale kipa hawezi kufika. Barola ni moja kati ya magolikipa bora. Kapigiwa kwenye nyavu ndogo za juu, unawezaje kufika pale? Bonge la goli. Na sio kwamba amepiga shuti tu, kwanza ameanza kuwatesa watu na kuhesabu sensa ya watu, makazi ya kuwepo pale ilikuwa ni watu, ngaa sensa imeisha. Akapiga goli zuri tamu ambalo likawafanya Simba wachukue uongozi kwenye mchezo wa leo. So to me ni miongoni mwa magoli mazuri ambayo nimeyashuhudia kwa Moses Phiri. Bahati nzuri sana wakati anacheza Zanaco, mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafuatilia ligi ya Zambia.
Zambia.
Yes, ameshafunga magoli ya aina ile na ni mtu anaweza kupiga chenga na alishawahi kuja kupiga hapa boli, kuna watu walipigwa chenga wengi sana. Na nafikiri nakumbuka. Kwa hiyo mambo ya chenga kwa Moses ni kama kusukuma mlenda tu ama ni kama mlevi tu, anaweza kufanya dribbling, akafanya mambo ya chenga na ni mtu ambaye ana kiwango kizuri.
Nakumbuka.
Kwa hiyo alifunga goli zuri sana. Lakini la KMC la kusawazisha Mateo Anton ambaye amefikisha magoli matatu msimu huu. Hey.
Ukimzungumzia Mateo sema wow.
Wow, kweli ana mabao matatu.
Yeah. Ana matatu naye.
Ni striker ambaye anajua kukaa kwenye nafasi na anajua kucheza mpira. Yaani anajua boli Mateo Anton. Hakuwa na siku nzuri sana Israel Patrick Mwenda. Pasi kiasi, pasi gimbi. Pasi kimeo inaitwa, pasi boko. Ile back pass kwa Enoch walipotezana vibaya sana kwa sababu ilikuwa ni switching ya mpira ambao anatoka eneo moja. Mohamed Watara, Mo Watara alipiga pasi ndefu kwenda kwa Israel Patrick. Yeye alitimiza majukumu ilifika. Sasa option ya Israel ilikuwa ni kupiga back pass ambayo ikaenda kwa Inonga akampoteza. Mateo akaokota embe dodo chini ya mnazi, kamchambua Aishi kwa concentration ya viwango vikubwa. Unajua striker mwingine alikuwa na papara mbele yangu yuko Aishi Manula Tanzania 1, angeweza kupiga vibaya, lakini yale mhesabia kwamba hii inaenda kumaliza, hii ni kukill tu, it's just to kill. Akamchagulia upande Aishi, akakodoa macho kuona mpira unaenda kambani. Lakini goli la kusawazisha la Bibu Haji Kiombo ni struggle, pressure Simba. Unajua kama bomba dogo hivi afu umefungua mashine kubwa na pressure, maji makubwa lazima bomba litapasuka. Wakati nasema mpira wa miguu ni pi pi, yani mpaka dakika 90 zimalizike kwa filimbi ya referee unasema oh, mechi imemalizika. KMC walikuwa wanakaribia kabisa kushinda kwa mara ya kwanza mbele ya Simba, lakini timu kubwa ni kubwa, na wanasema kwenye mpira it is not over until it's over. Simba waliendelea kupush wakiamini kwamba hata kama hatushindi lakini tunaweza kupata draw. Napigwa mpira second ball, Habibu Kiomba akiwa ameangalia upande mwingine anafanya turn ambayo mtu wa mpira anajua was very difficult for him to turn, lakini Habibu amewahi kuturn zaidi ya vile. Kwa hiyo ni mtu anayeweza kuturn sana katika mipira ya kureact kwa haraka. Anafunga goli ambalo linawarudisha Simba angalau wamepata sare ambayo wameihangaikia kweli kweli, yani wameteseka kuipata ile sare, na bila shaka wanatoka vichwa chini kwamba yes, angalau tumepata sare, manake walikuwa wako close to lose that match.
Goli la mwisho, goli la nne la mchezo, lakini goli la pili kwa Simba. Habib Kiombo anaondoa, anapapasa, anafuta.
Ni seli yake, ni seli ambayo anayashangilia, anajisafisha. Sina dhambi, nimesafishika na leo nimetakasika.
Nimetakasika.
Amewatakasa Simba, kajua kuwatakasa yule. Make Simba alikuwa ameshaita maji mma, tayari anaelekea kuokota kichuguu badala ya uyoga. Unajua Hassan Hemedi Mvula, living legend kwenye matangazo ya mpira, huwa anasema kwamba ukizoea kuokota uyoga ipo siku utaokota kichuguu. Simba alikuwa anaelekea kuokota kichuguu, na mwaka wa majanga mikosi huwa haishi.
Mikosi haishi.
Simba alikuwa anahisi hapa sasa, huu mwaka wa majanga tunaanza mapema hivi kufungwa. Habibu ameenda kuwatakasa, wakatakasika, wamepata sare ambayo wataifurahia. Ile wameifurahia, ile wameifurahia.
Sare hii Simba wamefurahi.
Wamefurahi, Simba wamefurahi. Hii Simba wamefurahi. Maana tayari mambo alikuwa ameshakuwa hapa. Mambo yako hapa. Yaani walikuwa wamekamatwa na watu walikuwa wanawaza, du, sasa hapa hawawazi tena sare, wanawaza Wananchi watasemaje mtaani? Maana Simba akipoteza wanawafikiria sana Yanga na watu wanawasubiri, uko wapi Taifa? Au uko kwa Mkapa? Niko hapa nyumbani, watu hawatoki mpaka ufike. Hilo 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 anafurahi balaa, lakini ilivyokuwa sare wamefurahi. Simba wamefurahi. Leo wamefurahi.
Nikushukuru sana Baraka, tumezungumza magoli yote manne haya na jana magoli manne magoli nane. Ligi ngumu baba, ligi ya moto.
Ligi ngumu, ligi kimeo, ligi sio nyepesi na lazima kaze msuli. Ukizembea tu mambo yanakuwa ni magumu sana. Timu zote ziko imara. Unajua sasa hivi mzigo ni mwingi na timu hazina dhiki. Usikii tena mtu hajalipwa mshahara, usikii tena timu imekwama mafuta ya Costa sijui katikati, watu mapema kituoni. Timu za kawaida tunakaa siku 4, siku 3 kabla ya mechi. Yaani mambo ni mazito kweli kweli. Kwa hiyo ukiingia uwanjani ni watu kushindana, watu kutafuta alama tatu. Na of course angalia quality walionyesha Azam dhidi ya Yanga. Ilikuwa ni mechi ambayo Azam hawakuwa expected kama wangekuja na performance ya kiwango kama kile. Au vipi bwana? Angalia leo KMC wamecheza vizuri mno, wakipambana kwa mara ya kwanza kupata sare. Michezo 9 sare moja, wamepoteza michezo 8. Wameimprove, wamepata kitu angalau. Kwa hiyo kwao ni jambo zuri. AF walisajili vizuri vipi? Wako Hoi Taban, Mtibwa, wako pale juu. Makochi sio anayahitaji sio namna gani au baridi sio alitoshi, lakini unaangalia uwiano wa ushindani umekuwa ni mzuri, wachezaji wanapambana na quality imekuwa ni kubwa. Mimi nawapongeza wachezaji wote na timu zote kwa namna ambavyo wameifanya NBC Premier League iwe ya mvuto na kutuburudisha zaidi, ambao tuko nje hatuchezi mpira.
Alamsik. Nikushukuru Binur.
Binur.
Nikajua utapata tabu hapa.
Niko fiti.
Uko madhubuti.
Niko makini. Au vipi bwana?
Sasa Mwamba Malila.
Mwamba hawezi kushindwa kutaja hiyo.
Atukupi Mwamba Malila ushindwe kujua Binur.
Siwezi kushindwa. Alafu Mwamba alilii, Mwamba hajitetei.
Mwamba amenyoka hivi.
Mwamba amenyoka namna hii.
Sauti ya Radi Baraka Alison Mpenja, anaitwa Latan Abdulaziz Asha Kabuga yupo nyuma ya kamera. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo. Kwaheri.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushindwe wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.